Karibu. Karibu sana Siti Amina.
Asante.
Karibu. Hii ni Bahari Online TV.
Asante.
You are the first lady kuwa katika kipindi chetu cha mwanzo kabisa, msanii wetu wa kike wa mwanzo kabisa ambayo tumekutizama huko you on top. Afrobeat is on air, so we are good to doing that. Siti Amina, kilichopo kwenye skrini yetu ndiyo jina la Siti Amina, na ndo alosimama ndo mwanadada wetu, naweza kusema mwanamke jasiri ambaye anaitwa Siti Amina.
Naam.
Tunatizama, tunaona vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye muziki, kwenye tasnia ya muziki, lakini vinaonekana na ile kazi yako ambayo unaifanya. We have printed this for you, so tunataka kujua Siti Amina ni nani? Siti Amina anajiona vipi yani yeye mwenyewe? Sasa sisi tunapokuona wewe unajiona vipi kama Siti Amina kwenye hii tasnia?
Kwanza hii ndio logo yangu ya Siti Amina. Ninajionaje?
Wewe unajiona vipi yani? Maana sisi sio sisi ambao tunakuona, sisi tunaona vingi kwako, lakini wewe mwenyewe ambayo ndio muhusika, the main.
Siti Amina, najiona ni mwanamuziki, msanii, mama, najiona especially najiona mpambanaji, mwanamke mpambanaji ambaye anataka kuleta mabadiliko katika jamii hii yetu ya Zanzibar katika sanaa.
Sawa. Kuna picha nyingine ambayo imetuletea for the first. Kwanza mimi napenda sana uvaaji wa Siti Amina. Sijui kuona yani uvaaji wa Siti Amina ni tofauti. Unazingatia culture sana? Really?
Of course, kwa muziki ninaofanya, kama brand, manake muhimu kuangalia muziki unaofanya na mavazi gani unavaa.
Yeah.
Kwa hiyo muziki wangu hata kama nitaufanya kwenye usasa, lakini una utamaduni ndani yake. Lakini pia napenda fashion. Kwa hiyo ipo haja ya kusema kwa nini nisitafute style yangu. Kwa hiyo nikasema okay, of course hili ni vazi ambalo unalikuta pia Zanzibar. Nikasema kwa sababu gani limechanganyika, yani limechanganyika
Oh, yes.
Uzanzibari lakini na Uafrika, lakini umeona kitenge, lakini pia ukivaa kama hivi umeona, kwa hiyo na muziki wangu umechanganyika hivyo hivyo.
Uafrika njano, kuna blue hapo, yes. Kitenge na. Okay.
Kwa hiyo yeah, that's my brand dress, yeah.
Okay, naona umeshika tunzo hapa, kuna Film Festival. Hizi ni tuzo mbili. Zilikuwaje best ukazipata hizi tuzo?
Jitihada.
Na zilikuwa ni zipi?
Siku zote tuzo zinakuja kwa sababu ya jitihada.
Yeah.
Watu wanaona jitihada zako, mwisho wa siku wanakutunuku.
Ulizipata wapi hizi? Mtu anatamani kuzijua.
Hizo ni tuzo mbili tofauti, moja ya filamu. Actually, tuzo yangu ya kwanza ya Siti Amina, japokuwa ni mwanamuziki nimefanya kwa miaka yote, lakini nimepata tuzo ya kwanza kupitia filamu. Na sio muziki.
Uko mchezaji filamu pia?
Kwa hiyo pia mimi ni mchezaji filamu.
Okay.
Na hiyo ni filamu yangu ya kwanza, alafu ndio ikanipatia tuzo yangu ya kwanza.
Tuzo yako ya kwanza.
Kwa hiyo ilikuwa ni Tanzania Film Festival ya miaka juzi kati hivyo.
Okay.
Nilipata Best Supporting Actress kupitia filamu ya Vuta Nikuvute ya Amil Shivji.
Okay.
Yeah. Na hiyo ya pili kuna taasisi ambayo inasupport mambo ya wanawake Zanzibar.
Na hiyo ya pili?
Kwa hiyo wana tuzo yao hiyo ya Rising Women of the Year. Kwa hiyo na mwaka huo nikapata mimi.
Na hii hapa. Yes. I found this picture. Hii hapa picha bwana, unaonekana unafanya vitu viwili, vitu vitatu kwa wakati mmoja. Unapiga, unaimba, lakini unacheza pia kwa muonekano ambao upo. Yaani upo kwenye position ya performing, si ndio?
Yeah, okay.
Yes, okay. Nataka kuweza kujua kitu hiyo ulioshika hapo unapiga ni inaitwaje?
Hilo linaitwa udi.
Udi.
Watu wengi hawalijui. Udi ni kama chombo ambacho ni cha utamaduni kwa Zanzibar. Wengine wanajua kama pande la boga, natumika kwenye muziki wa taarabu.
Pande la boga.
Pande la boga wanaliita, lakini hilo la umeme la kisasa zaidi ni kama mababu wa magitaa fulani hivi. Kwa hiyo hiki ndio chombo changu cha pili. Kwa chombo changu cha kwanza ni sauti, na hiki ni chombo changu cha pili.
Ndio.
Of course nina vyombo vingine, but hapo ilikuwa kwenye Sauti za Busara, tamasha ambalo limenikuza Limenifungulia njia na pia limefungua njia kwa Siti and the Band.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni performance during Sauti za Busara.
Okay, asante sana. Huyo alikuwa ni Siti Amina, na katika screen tumepata kuona na kutafsiri zile baadhi ya picha ambazo tumepata kuzipata, kwa sababu ni msanii ambaye ukiingia mitandaoni ukiandika tu Siti Amina unampata na kujua ni kitu gani ambacho anafanya. Karibu Siti Amina.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.